Unanunua hizi vitu zote super alafu unapewa discount yako kwa kitu, babe. I was disappointed with them. What is this?
So hiyo ya nini?
Si mimi nilipewa watu, I don't know.
Sasa unapewa kitu hujui ni chakula ya kukula.
Sijai kula. Aka kana kaka chocolate. Kako sijui na nini maji ya green.
Hebu nikuonyeshe.
I don't know exactly.
Nitakwambia venye na leta zote. Nitakwambia venye zina
Ooh, nakamkora.
leta.
No, this one will remain here. So guys, hello lovely people, welcome back to our YouTube channel. It's The BevE Show here with you again with another small video. So guys, we are sorry it has been a while. We had not been posting anything to our channel. It was just because of a severe sickness. My husband was sick and he's the director now behind the camera. So tawambia kitu hata kama utaonekana.
Hello guys, nimekuwa msiki kiasi but now I'm okay.
Yeah guys, your sickness though, God has done it. He is well now. So guys, today I have a small video just to show you how we spend our small budget. We were just working with my husband and we decided to do a small shopping just for fun. Eh? Sijui hata mtachukulia aje, but I just want to share with you just for fun our small budget here that at least will sustain us. So guys, we start. I have two sacks here. So nianze na gani? So I'll start here. Though vitu zimepanda. You know, we went to the supermarket and I was surprised. Things have shoot. Bei inazidi kupanda. I don't know how Kenya will take us, but tutaenda vile kuko. Shall go with the way it is. Bora uhai. So here I bought sugar. 1 kg of sugar. I think there are 4. It is white sugar. I bought one that is 4 kgs. There they are. There's our sugar. Then niko hapa na mchele, this rice. I bought Pakistan. Nilienda kuangalia Basmati nikapata ziko. Watu wanalia pesa and people buy things. So for rice I just took 2 kgs. That is one. The other one is here. It is Pakistan long grain white rice. Though the person I'm staying with is not a fan of rice. Shepata mtu kama huyo.
Anachoma hapo.
My husband doesn't like rice. Si uongo, hakuna haja tuseme nachoma, and it's true. Don't like rice. So I also bought spaghettis. The what? Guy babe, unajua hizi vitu zilikuwanga 50 bob.
Saidi how much?
85. One.
85 moja.
Eh. Jana nilibuy the what? Spaghetti green label. 85 11. Nikashangaa. Eh. So for him, I have cancelled. Hii itachukua miezi ngapi kama the whole year.
Sasa hiyo yote ya nini?
No, you buy and forget. Unajua hizi vitu ndogo ndogo ndo zinakuanga zinaumiza watu. If you miss having salt in your house, but
Ungenunua ile ya 10 bana.
ya 10 bob.
Yes.
Then after a week tena ni buy ingine.
Si ya 10 bob inamaliza mwezi.
I don't do that. Heri hii itatusukuma. That's enough for us. Then for ugali flour, we do go for Raha. Raha pia imeshoot be. Hey, pia imeshoot. We do go for Raha. Ugali, very pure white ugali. I bought 3 of them. Bought 3 of them. Sisi wawili, Raha will take us a whole month. Just 2 of us. Then I also added Raha home baking flour because I huanga napenda nini pancakes in the morning. So I think this one will serve better for the pancakes. Raha baking flour. Then here I have Famila Mama's porridge for pregnant women. I think ile ingine imeisha, si ndio?
But imebaki kiasi. I do like this Mama's porridge for pregnant women like us. So, ouch, eh?
Katoto kakuekue. Katoto kakuekue.
Eh, unajua hii familia waliniambia usi at least it makes the child grow, and even me, it gives me energy and blood. That it is. That's the first sack. Ooh. The second one here, we have a Kericho Gold tea bags. This one I think will be best for my husband because for me, natumia nini, chocolate. Chocolate is here. This is mine. And this one for my husband. So I think we shall go by that. Anachukua ka tea bag anaweka kwa kikombe chake, that it is. Because guys, I was told that nini, tumia majani mingi, caffeine, it affects the child. So I took the tea bags. Then here we have our two serviettes. Nilitafuta velvets. Ui, hakuna. Then I just went with this finest. Nilitafuta velvets. Sikuona. Those are the two serviettes. Then here I have a Savannah mango cardio 2 liters. Hiyo ni ya kupumzika nayo.
Hiyo ni keki.
Hii keki ile ya nini?
Hiyo ni yangu, hiyo ni yangu bwana.
Lemon. Lemon. Lemon cake. By then nilitafuta, nilienda hapo zilikuwa zimebaki mbili. Nikaiangukia the lemon cake. Then guys, I decided to get royal milk packets. Kwenda na box saizi na hii uchumi is so hard. So I bought the 3 packets milk for our tea. Then here I also bought a Prestige margarine. Nilichukua hii because sometimes we can make even our own mandazis. That's why I preferred Prestige. I also have my sauce. Hiyo utakula.
Kwa nini?
Unaringa. Wewe unaringa. That's my sauce. Niko hapa na Jumbo toilet paper. Hiyo lazima. Hii ikikosekana mambo ni mbaya. Then guys, I also bought my Morning Fresh dishwashing. I think I have another one haijaisha. So this one I'll just keep. Ndio ile ikiisha, I replace with that. By the way, ilikuwa na offer. That's why you see they are in two parts.
So unanunua ya chini unaongezewa ya juu.
Ukibuy wanakuongezea naka. Kulikuwa na ofa ingine ya dish lakini sikutaka hiyo. Hazikunifurahisha. Then here we have Sidoso hand washing.
Hii ni hand washing.
Kwa sinki ya bafu. Kutoka huko unajiosha mkono. Singojei kuenda kuosha na sabuni. I also bought Sunlight hand washing powder. By the way, unajua hii kitu inatoshana na ile mkebe.
Hii
It is 500 500.
grams.
Sasa hii iko at least cheaper than ya mkebe. Juu ya mkebe wanaweka wana include bei ya mkebe, but the grams are the same. That's why I took this one.
Ah, ngojea. Grams huwa wanapima ya mkebe, wanapima na mkebe ama?
Niliangalia grams ya mkebe ni 500. Hii pia ni 500.
Yes, but my question is, grams huwa wanapima sabuni yenyewe ama na mkebe?
Yenye iko ndani. But bei ya ile mkebe ni high. Alafu bei yake ni low.
Ndio nasema grams huwa ina include, huwa wana include na mkebe.
Hapana, wana include iko ndani peke yake.
Ah, ni sawa.
Hey, babe. Then I also got Geisha. Nilikuwa nadhani nimeweka ndani tuwili. Kuangalia kufika kwa kaunta ni kamoja. I was disappointed but ilibidi tu. Then hii bar soap Menengai lemon. Please, this one will serve us for a long time. Nguo za watu wawili hazichukui muda. Then for the toilet, Harpic ile mwingine bado iko tu. Bado iko, that's why I took this one. Then I also took the disinfectant balls. Kwa zinanukia smart kwa washroom.
Zinanukia utamu. Then here I bought Royco cubes. These things wamefinya kweli. Packet za nini za kitambo zilikuwa big 100 bob, lakini ni ndogo na ni bei kali.
The same.
135.
Yes, bei ndio imeongezeka but the same.
Zile zilikuwa tu mwingi bana. Alafu so I got this aka ka kitu in the supermarket.
Hako utafanya nini?
Si nikuweka ndani cubes. So what? Kalinipendeza nikakabuy hapo super, kakuweka ndani ya Royco cubes. That's all. Then here I also bought the mchuzi mix Royco for beef flavor to spice in my food. Then lastly, baby, I got this vanilla festive aroma.
Yeah.
Hii nikipika pancake naeka kidogo iue harufu ya mayai.
So unasikia harufu ya mayai.
Tasikia huko harufu ka vanilla. This is what I got for my pancakes. Unanunua hizi vitu zote super alafu unapewa discount yako kwa kitu, babe. I was disappointed with them. What is this?
So hiyo ya nini?
Si mimi nilipewa watu, I don't know.
Sasa unapewa kitu hujui ni chakula ya kukula.
Sijai kula. Aka kana kaka chocolate. Kako sijui na nini maji ya green.
Hebu nikuonyeshe.
I don't know exactly.
Nitakwambia venye na leta zote. Nitakwambia venye zina
Ooh, nakamkora.
leta.
No, this one will remain here. So guys, I wait first. Hapo super pia we got this flask. Prestige flask. The one that we had last time we burst. So we decided to take this for our hot tea. And guys, I also went to the Best Lady. Baby, nilienda Best Lady, unajua hiyo? Nilienda Best Lady tafuta mafuta yangu.
Ukapata nini?
Then here I bought Zoe conditioner. Juu sometimes unaenda nini kuoshwa nywele saloon na wakusugui vizuri, hawaeki nini mob yenye natosha. So I decided to buy mine so that I'll be washing my own hair, then need it for blow dry. I have the shampoo and the conditioner. These two are for my hair. Then hey, my hair has also another one here. This one is Eco Gel. Eco Gel imeshoot. This thing I bought 385. Ile big ilikuwa almost 600. So I decided to go this for 385. My Eco Gel for styling. Then here you also have a scrubber. It's for both face and body. Ninasugua kila mahali. Hata uko na vidonda wapi baby? Hata kwa ndevu zako. That's the scrubber.
Wanaume pia wanatumia.
Na si ndio, si ni ya unisex.
Maliza unisugue kidogo.
Wapi huko?
Kwani
Nyamazia. I also bought Amara. I tell you to go for milk one. Nilikuwa napenda cocoa.
why not for men?
Amara for men.
Yes.
Alafu mimi nijipake. You know unaweza jipaka hii.
So umechukua for women.
It's not for women. This one for unisex.
But Coco inakuwa smart.
Unajua cocoa tangu we since I got pregnant nilichukia na hiyo ndio ilikuwa mafuta yangu. Nilichukia na hiyo harufu, I don't know why.
Sijai test hiyo by the way.
Hii ni shy test before I go for the cocoa one. But hiyo cocoa one iliniharibikia the time I got pregnant. Hii harufu staki. Though with the time nitarudia nikaamua kubuyia milk. Milk body lotion. So guys, this is what we bought. Our small budget here. We shall go by that. Babe, that's what I got. So,
Sasa hiyo ndio uliamua kutuonyesha.
it's not for fun. Yeah. Our small budget, how we do it. And this is what we got in the supermarket. The things as zimeshoot.
Receipt iko wapi ndio tuamue tujue ume.
Mjue nilinunua. Yeah. Ziko. Hii receipt iko hapo ni ya Best Lady. What I shop and the Best Lady for my urembo things.
Yes. Ingine ndio hapo nyuma yako.
Nyumangu. Then this one is what we bought for some of the goods here. Na hii These are the receipts. These are the receipts. Then by the way, you know hiyo machine inakumbuka namba yako, 'cause by the time I paid with M-Pesa, wakasema you registered for some points.
Kapea namba yangu?
Waliniuliza namba. So nikapeana Yako yenye uliregister nayo.
Ukapea gani? Yangu ama yako?
Unaona vile nilipa na M-Pesa? See, I used the number I registered with the ID. Then ikaletea hiyo Boniface na ikaduplicate ile namba ingine. So akaniambia you have some points in your other number.
So ukawapea hiyo namba yangu? Okay.
But the account ni moja. So wakaongeza bonus because of the card. So these are the receipts for the things we shopped at the supermarket.
Umemaliza video yako?
I've finished. So guys, without forgetting, kindly consider subscribing, like our videos, comment, give us the ideas you have, because we are here for you. And I cannot cease to appreciate you so much for the continuous support. For the new subscribers, we are here at The BevE Show. I'm Beverly. My husband is Boniface. Welcome once again. Continue moving with us. For the old subscribers, guys, we love you. We really appreciate for your continuous support. So thank you so much.
Waambie content nakuja.
Content zinakuja. Ni only this sickness of my husband that gave us that break, but right now we are here back with you. We shall be giving you more contents to come. Everything you need, we'll give it to you.
Please guys, subscribe to our channel, watch our video, tuta appreciate so so much.
Yeah, na una like.
Yes, and we love you.
Love you so much.
Anything else?
I don't see anything else unless some guys have anything to tell us. Wanna comment to hapo down the comment section, or you can come to my Instagram page, Zara Bev.
Instagram unaitwaje?
Zara Bev.
Na mimi niliwaambia naitwa Mwalimu Boniface.
Baby, watu wameanza kunifollow. Guy, I appreciate it. When you're unanifollow pale Instagram, I've seen the number going up kuliko juzi. So guys, I love you so much.
So thank you.